Sisi uhuru wetu tumeupata bila kumwaga damu, na Mungu alituinulia muasisi huyo. Mimi namuita nabii kwa sababu mambo yote katika hotuba zake ukisikiliza kwa makini aliyoyasema yanatokea leo na yeye hayupo, na hiyo ndiyo sifa ya nabii. Na wewe utakuja kuona hotuba watakazotumia viongozi wetu wakati wa uchaguzi. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho uchaguzi mkuu. Hotuba zote za Mwalimu utafikiri yuko hapa hapa. Na nyamaza, mumpigie makofi hata kama yupo. Kwa hiyo kilichotendeka ni hicho, alipambana kwenye vikao na wakoloni mpaka tukapata uhuru wetu. Sasa miaka 63 ya uhuru tunaweza tukajivunia hicho kipengele cha amani, sababu konsani yake kubwa ilikuwa ni amani, umoja pamoja na uadilifu. Hayo mambo aliyasimamia kikamilifu na aliongoza mwenyewe. Miaka ilipotimia ya kung'atuka, alipokadiria yeye mwenyewe kwa uongozi na msaada wa Mungu, akatamka mwenyewe, mimi nang'atuka. Na kila mmoja akashangaa na akashtuka, nani atavaa kiatu cha Mwalimu? Kwa hiyo unaweza ukaangalia hakuna nchi yoyote duniani, mimi nasema hivyo, kiongozi anayetamka nang'atuka. Wengi wanatoka kwa mitutu ya bunduki, wengi katiba imeisha, wana renew katiba. Tumeyaona hayo na yapo, lakini Tanganyika au Tanzania yetu, Mwalimu alipomaliza angatuka, tukaingia kwenye uchaguzi mkuu. Nikiacha chaguzi zingine, tukampata rais mwingine kwa njia ya kupiga kura. Kampeni zilikuwepo, uchaguzi ulikuwepo. Sasa mimi kama mchungaji nakwambia Mithali 18 ule mstari wa 18, Biblia inasema kura hukomesha mashindano. Kwa hiyo Mzee Mwinyi alipoingia awamu ya pili, hakuna aliyeguna kwamba huyu ni Muislamu itakuwaje, yule alikuwa Mkatoliki. Sasa Wakatoliki na Wakristo wanasema huyu alikuwa mwenzetu, sasa naye kuja anakujaje? Tanzania hakuna lugha hiyo. Tanzania hakuna lugha hiyo. Na nyamaza, mpige makofi kabisa. Kwa hiyo alipoingia Mzee Mwinyi, wa visiwani wakashangilia, wa bara wakashangilia, hakuna anayesema Waislamu, Wakristo tukashangilia. Alipomaliza miaka yake 10, hapo nisiruke kipengele cha katiba. Katiba yetu iko wazi kabisa, ni miaka 10 10, sio mtu anatawala mpaka anaangatuka tena. Ikifika miaka 10, anapendwa hapendwi, anataka hataki, inabidi apumzike, abaki kuwa mshauri. Na amemaliza hivyo, tukaingia awamu nyingine ya Mzee Mkapa. Mzee Mkapa ni mtu wa kusini, sina uhakika ni Makonde, si nikakosea, lakini hakuna aliyeguna. Sasa Makonde anakuja kujaje? Sisi wa Bukoba tunafanyaje? Hakuna Bukoba, hakuna Wamasai, hakuna Wasukuma. Makofi tena hapo. Kwa hiyo akapita Mzee Mkapa, akaendelea kipindi chake kilipoendelea, watu walitamani aendelee yule mzee. Katiba inasema apumzike, akaondoka bila shida. Akaingia Mzee Kikwete, hivyo hivyo. Nisichukue muda mrefu, tunashangilia tu, hakuna Mkwere, hakuna Msukuma, hakuna Muislamu, hakuna Mkristo, na hii lulu iko Tanzania peke yake. Akaondoka akaingia Mzee Magufuli, hivyo hivyo. Akaingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya mheshimiwa kufariki Magufuli, hakuna aliyeguna. Kuna wachache waliogunaguna polepole, nani ataingia? Huyu mwanamke sio mwanamke, ameingia mama yetu, mpaka leo anaendelea vizuri, kila mtu anasema aendelee. Makofi machache sana hayo, hatoshi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi tulivyo, tunaendelea vizuri. Amani tunajivunia sana kusema kweli, na wastaafu wanapewa heshima zao. Ukiangalia tunapopata hizi sikukuu zetu kama hivi leo ni kumbukizi ya uhuru miaka 63, tungekuwa tumekusanyika sehemu na viongozi wa kitaifa, lakini sikukuu za kitaifa mnaziona, wanafika wote wastaafu, wanapewa misafara yao na heshima yao kama kawaida, wanakumbatiana. Hii haipo popote, ninakwambia. Alafu katika uchaguzi, chaguzi zinavyoendelea na kampeni Tanzania tunavyoendelea, utakuta aliyeshindwa na mkumbatia aliyeshinda, tunaendelea na hii. Ningependa iendelee. Uliyeshindwa kaa pembeni, subiri, jiandae mwaka ujao, msimu unaokuja, jiandae upite. Hakuna chuki, hakuna faraka. Tunalinda umoja wetu, tunalinda utaifa wetu, Tunailinda amani yetu ambayo ni lulu. Tukipoteza hiyo, kuipata sio rahisi. Kwa hiyo Mungu ametupa amani hiyo, hatuwezi kumuomba tulindie, tunailinda sisi wenyewe kwa kuheshimu katiba, sheria, kanuni na taratibu zetu. Kwa hiyo uchaguzi tunauendea mwaka kesho. Nitoe wito kwa watakaogombea vinyang'anyiro hivyo kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mpaka huku chini, wafate hizo nyayo za Mwalimu. Alituachia misingi mizuri ya kuvumiliana, kuheshimiana, kuchukuliana. Unajua hakuna anayeweza kukidhi mahitaji ya mwingine, hakuna imani itakayokidhi mahitaji ya imani nyingine. Tumejifunza dini zote kuheshimiana, vyama vyote vya siasa kuheshimiana. Nitoe wito kwamba wanasiasa wafanye siasa za kuheshimiana, tuige wachezaji wa mpira Simba na Yanga, Simba na Yanga mwananchi na mnyama wanapokuwa kwenye uwanja, hapo nimewagusa watu, wanapokuwa kwenye uwanja pale wanachuana kama maadui, lakini atakayeshinda, mimi naangalia wakitoka pale wachezaji wa Simba waliofungwa na Yanga waliofunga wanakwenda wanakumbatiana, wanapeana mikono, wanabadilishana jezi. Sasa hiyo wanasiasa waige mfano huo, na Tanzania tutaendelea kutunza amani yetu. Mungu awabariki sana. Amjajibu, Mungu awabariki sana. Ninayo mengi, dakika 10 nimepewa dakika 10. Mniombee basi niendelee.